Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Time nyingine wa Tanzania, karibuni tena na karibu pia kwenye taarifa zingine ambazo zinachukua nafasi Bongo na nje ya Bongo, na ninayo taarifa rasmi kupitia Public Media, na hii ni public announcement. Next inayofuata ni ipi sasa? Faustina Charles Mfinanga, namzungumzia Nandy the African Princess, ni binti mdogo ambaye kwa sasa kibongobongo anaporomosha ngoma kama zote, anaimba kwa sauti ya kumtoa nyoka pangoni of course. Kwa wafuatiliaji wazuri wa mziki wa Bongo Flava kabla ya kuibuka kwa kizazi cha kina Nandy of course kwenye Bongo Flava, kabla ya kuibuka kwao pia walikuwepo kina Mwasiti of course, kina Lina, kina Raisina, wengine kibao, lakini baadaye kizazi hiki kilivyoanza kwenda mrama of course kina Raisi kikaenda zake mrama kikapotea. Na usisahau kabla ya kina Mwasiti pia alikuwepo dada yao ama mkubwa wao, namzungumzia JD mwenyewe, au sio bana eh? Mwanamke shupavu Komando Jide ambaye alikuwepo ndiye mwenye muziki wake. Jide alikuwa Jide kweli kweli of course kwa Bongo kipindi hicho, yani ukimzungumzia Jide kwa wale wataalamu wenzangu wa kufuatilia fuatilia muziki kidogo, mzungumzia mtu kama Real Boy Eva atakwambia ukweli, Jide alikuwa Jide kweli Komando yani, au sio? Aliweza kusimama na kushindana na wasanii wanaume kukalisha, na anakumbuka Jide ni yule wa hawajui, of course hawajui, alikuwa alifanya na Mwana FA, ilikuwa ni 2015 hivi kama unakumbuka, au ni kurudishe nyuma zaidi, Jide ni yule wa machozi of course kama unakumbuka, nalazimisha zaidi furaha ingawa moyoni nina machozi, nani wa kunifuta machozi uondoka, anakwenda mbali zaidi of course. Kama unakumbuka hilo, ilikuwa ni miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya vizuri kwa upande wa Jide of course, na alisimama vizuri kwenye upande huo. Alifanya maajabu sana kwenye wimbo wake wa Muhogo wa Jang'ombe of course, au Lady Jaydee ambaye alikuiva kweli kweli kwenye historia. Na habari nyingine, Jide ni yule wa ya haya unaishi wapi? Kwa jina lako halisi nani? Yani kipindi hicho kina yayo unakumbuka huyo, au sio bana eh? Maskani yako ni Kinondoni, nyumba namba ngapi sijui haijulikani, haya na vitu vingi kama hivyo, makorokoro kibao, mimi kuimba sijui. Alisimamiwa na ama alisimamiwa vyema na alikuwa mume wake mtangazaji Gana Najia Bashi mnyama mwenyewe, alionyesha msuli wake kwa aliyekuwa mwamba wa muziki marehemu Ruge Mutahaba. Aliacha kufanya kazi na marehemu Ruge ambaye wengi waliamini kwamba asingeweza kuhimili vishindo vya figisu figisu ambavyo mwanamke huyu shupavu alifanikiwa, akaanzisha mgahawa wake, akawa analeta ushindani kwa hali ya juu katika anga la Bongo Flava. Aliandaa kufanya show zake kubwa ndani na nje ya Tanzania. Mafanikio kwake alionekana dhahiri kuanza kwenye nyumba alizojenga, lakini pia hata magari aliyokuwa akiyamiliki ya kifahari, magari ya kizazi sana, usiwe. Lakini pia alikuwa anamiliki magari hayo, akiwa akimiliki Nissan Murano, gafi moja hivi hatari, ghafla mambo yakabadilika, Nandy aliibuka kama upepo of course, akitokea kwenye jumba lile la vipaji Tanzania THT. Taratibu akaanza kutoa nyimbo zake moja moja, Watanzania wakawa wanamuelewa. Of course alitoa Nagusagusa, Wasikudanganye, One Day, Kivuruge, nyingine kibao. Mwendo wake haukuwa mwepesi, watu wakawa wanazidi kumuona ananoga tu. Akafanya vizuri kwenye majukwaa ya Fiesta baada ya kifo cha Ruge. Ameendelea na moto ule ule na kuandaa show yake kubwa ya kujaza viwanja vya mpira wa miguu. Anafanya hivyo kutoka katika mikoa tofauti, jambo ambalo si rahisi sana kwa msanii wa kike kufanya. Aliwajengea pia nyumba wazazi wake na sasa anaishi kwenye hekalu lake ambalo lipo ushuani sana. Bado anamiliki magari ya kutembelea yenye hadhi kubwa kuendana na anachokifanya kwa sasa hivi. Usisahau balaa alilofanya hivi karibuni Dubai of course, ambapo pia si mara ya kwanza kushiriki tamasha la maarufu kwa jina la One Africa Music Fest, ambako pia kimsingi Jide limekuwa likimpita kushoto na uzoefu mkubwa kwake anaopata aliopanda kwenye tamasha hilo ambalo lilikuwa na wasanii wakali hivi karibuni wote wa Afrika, ambako vyema kabisa alikuwepo mtu mzima Diamond Platnumz, Wizkid Ayo, au sio bana, na wengine kibao ambao walikuwepo kwenye jukwaa hilo ambalo waliweza kushiriki. Hivyo basi kwa hali hiyo ambayo amefikia sasa, anamzungumzia Faustina Charles Mfinanga, Nandy mwenyewe, ni kwamba yuko kwenye levels nyingine, au sio bana, na ni kwamba ametengeneza hii hapa ni legacy nyingine ambayo inatengenezwa kipindi hichi ambacho muziki unahitaji mapinduzi na vitu vingine kama hivyo. Hivyo basi kwamba kwa Nandy kufanya hivyo, huwezi kutaja wasanii watano wa kike kutoka Bongo alafu Nandy asiwepo kwenye hiyo orodha au hii itakuwa imekaje? Watu watano, yani wanawake bora ama watano bora kwenye mziki wa Bongo Flava alafu ukashindwa kumtaja Nandy, kweli inawezekana? Sijui.
Ile ilibaki swali kwako, alafu uone ni kwa namna gani pia ambavyo inawezekana kutengeneza hiyo ama hayo mazingira na vitu vingine kama hivyo. Sasa ufalme wa Bongo Flava kwa upande wa wanawake bado umeanza kuchukuliwa sasa na Nandy na baadhi ya wasanii wengine kibao ambao wanafanya vizuri. Pia alitajwa kumpindua Ruby ambaye pia ni miongoni mwa wakina dada wanaoimba sana of course, ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Kusa na sasa hivi inatajwa kwamba jini mkata kamba ameshakwisha kukatiza man. Bongo Flava imekuwa ikiongozwa vizuri sana na wanaume, kwa maana kwamba amekuwa akipeperusha sana bendera ya Tanzania hadi nje ya Tanzania. Vanessa Mdee yuko kwenye ramani sana, au sio? Ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri, au sio bana? Lakini kwa kufuatia pia halafu Nandy asiwepo kwenye hiyo orodha, lakini watu wameshaanza kuufuta ufalme wa Jide na hata waandaaji wa shows kubwa kubwa kwa sasa nchini wanamfikiria zaidi Nandy kuliko Jide. Maana yake Jide asipoamka basi yawezekana akapotezwa mazima na kubaki tu kihistoria kama wimbo wake. Kwa moto huu alionao Nandy, kama hata bweteka ndani ya miaka 5 ijayo, atakuwa msanii wa kuogopwa zaidi Bongo, ambaye anaweza kushindana na wasanii yeyote kimafanikio kutoka nje ya Tanzania pamoja na ndani ya Tanzania. Mimi niishie hapo kwa leo. Una maoni najua na utakuwa una la kuandika kuhusiana na hili. Bila hapo andika, alafu mimi nitapitia pia kuweza kuona ni kwa namna gani utakuwa umekuwa na mchango mkubwa kwenye hili. Na baada ya hapo pia tutakuwa na maoni mengine pia kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Unadhani Jide ameshakatizwa na Nandy ama Nandy ashamwacha kwenye mambo ya muziki na maendeleo? Mimi niko tayari kuweza kusoma maoni yako. Baada ya hapo pia kisha na subscribe kupitia Public Media, na hii ni public announcement. Hii ni headquarters ama ni entertainment headquarters, and as we know ni kwamba tayari tutaungana tena wakati mwingine kwenye taarifa nyingine ya kiburudani ambayo itakuwa imechukua nafasi Bongo na nje ya Bongo. Hii ni Nandy versus Jide of course. Mimi naitwa Kevin Nova.